Yes, mtazamaji wa Global TV, tuko na Juma Kaseja hapa, labda tunapenda atujuze mawili matatu kuhusiana na swala la mazoezi ambayo yanaendelea hapa katika ufukwe wa Escape One jijini Dar es Salaam. Kaseja, mambo vipi?
Safi.
Bwana, nataka kujua ni muda mrefu kidogo ulikuwa kwenye majeraha, lakini sasa hivi nakuona tayari uko umesharejea kwenye mazoezi. Nataka kujua labda, hebu niambie kwanza, usharecover?
Mimi namshukuru Mungu. Nimefanyiwa upasuaji, nimeanza mazoezi kwa Dr. Gilbert Kigalia, Dr. wa physio wa national team. Nimefanya mazoezi, nimeattend kama miezi mitatu kwake. Baadaye akaniambia bana, tayari naruhusiwa kwenda uwanjani. Kwa hiyo ashaniruhusu kwenda uwanjani, na kama bila janga la corona kuwepo, mimi nadhani watu wangeniona nacheza.
Injury yako ilikuwa ni ya ghafla sana. Yaani unajua Juma wakati yuko kwenye kikosi cha taifa wamemaliza mechi alafu ghafla tunasikia kwamba Juma kafanya upasuaji.
Mimi
Nataka kujua jeraha lako lilikuwa lilianza lini?
jeraha langu limeanza mechi ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars na Intamba Murugamba Burundi, ambapo Burundi nilianza kusikia maumivu wakati tunacheza kule kwao, lakini hasa maumivu makubwa nilikuja kusikia mechi ya marudiano hapa.
Ndio.
Kama nakumbuka bado kama dakika 3-4 kwenda half time ulipigwa mpira deflection kwa Yondani, Yondani au Nyoni, nikaenda juu nikaenda kudaka, wakati natua nikatua vibaya, nikaa nimekaa chini, dokta akaja akanipulizia dawa, lakini kwa sababu nilikuwa damu ishachangamka, nikaa nahisi ni maumivu ya kawaida. Nikacheza, nimeweza mechi jioni, mguu kama kwa umejaa. Dr. Gilbert akawa amenifanyia matibabu ya kunichua nini, mguu kama umefanyaje? Kama umepo. Kwa hiyo ni maumivu ambayo yalikuwa hayanizuii kucheza. Nilikuwa nacheza, lakini kadri ninavyocheza, nikimaliza kucheza maumivu yanakuwa ni makali. Lakini nikipata tiba maumivu tena yanapungua, nacheza. Lakini kadri nilivyokuwa nikicheza, Dr. Gilbert akawa ananiambia hiyo injury yako unaweza kuwa umeumia kitu fulani. Anaweza kaniambia, alikuwa ananiambia unaweza kuwa umeumia meniscus. Lakini kwa sababu hujafanya MRI, mimi nakutibia hivi. Siku ukipata nafasi kwenda kufanya MRI, kafanya MRI tuone. Kwa nilivyoanza kuona maumivu yanazidi yanazidi, nikaenda kufanya kipimo cha MRI, kumpelekea majibu, ikaonekana ni kile ambacho alikuwa ameniambia. Kwa hiyo ndio maana ukaona kipindi ambacho Kilimanjaro anaenda kucheza challenge Uganda, mimi niliamua kukaa pembeni ili nipate matibabu.
Nataka kujua matibabu yako yamefanyika ni hapo hapo Tanzania au ulienda nje?
Ya, mimi nimefanyia operation hapa hapa, ni operation ile ya kutoboa. Kwa hiyo mimi sikutaka kwenda nje kwa sababu niliamini kabisa Mungu ndiye anayepanga kila jambo. Unaweza kwenda kufanyiwa operation Ulaya, lakini kama amesema basi kucheza itakuwa basi. Lakini unaweza kufanyiwa operation hapa hapa na akisema Mungu akiwa bado muda wako wa kucheza upo, utaendelea kucheza. Kwa hiyo mimi niliamua kufanya tu operation hapa hapa, then mengine yote namwachia Allah.
Ni madaktari wangapi walihusika kwenye operation yako na ilikuwa hospitali gani?
Kabla sijasinzia walikuwa madaktari 6. Walikuwa madaktari 2 na wasaidizi 4. Ya, lakini baada ya kusinzia sikujua kilichotokea, nikaja kujikuta niko wodini. Kwa hiyo sikujua kilichoendelea kingine.
Hospitali gani?
Kuna hospitali moja inaitwa Care Plus iko hapa Mikocheni. Yeah.
Sawa Juma. Kipindi uko kwenye kikosi cha taifa kumekuwa na maneno mengi sana, na kikubwa kilikuwepo kwamba wakati unaingia na kuitwa na ETTIENE Ndayiragije, sorry, wakati unaitwa na kocha Ndayiragije, kipa ambaye alikuwa amezoeleka alikuwa ni Aishi Manula. Na baada ya kuwa kwenye kikosi tayari Juma mkongwe na nini, maneno mengi yakaongewa sana, lakini nataka kujua kwamba kwa maneno yaliyokuwa yakiendelea yakihusishwa wewe na Manula, nini labda ambacho kwamba kwako kulikuwa na kufesi zaidi, labda saa nyingine haijawahi kukata hiyo hali?
Kwanza mimi haiwezi kunisumbua hiyo. Kwa sababu kila golikipa anadaka kwa wakati wake na kwa muda wake na kwa nafasi ambayo atapewa na kocha. Kwa mimi niliamini ni changamoto tu, ni changamoto. Na mimi naamini kabisa kama ningelikuwa niko Simba wala yale maneno yasingekuwepo, au ningekuwa niko Yanga wala yale maneno yasingekuwepo. Yale maneno yalikuja kwa sababu Juma yuko KMC na magolikipa wengine wako timu ambazo zinapendwa na watu wengi. Lakini sio kama watu walikuwa wana complain kwa sababu ya performance. Mimi naamini hata wao walikuwa wakikaa hivi chini wanasema tuna complain lakini guys anastahili kuwepo pale. Kwa hiyo siku ya mwisho inakuwa ni changamoto tu, na mtu kama vile mimi nimecheza muda mrefu na bahati nzuri nimecheza Simba Yanga na wajua watu wote hao. Kwa hiyo haikuwa tatizo kwangu. Nilichotakiwa ni kwenda kuprove wrong ndani ya pichi na ndio nilichokifanya. Baadaye ilibaki kuwa ni Hayakuwa tena ni maneno ya kejeli, yalibaki tu kwa yule jamaa bado anaweza. Yeah.
Makocha wengi sana wa Stars walipita hapo nyuma kabla wewe kuitwa kwa mara nyingine tena na Ndayiragije. Sasa nataka kujua kwamba ni kipi ambacho Ndayiragije labda alikuambia aliona kwako, au ni uwepo wake wa KMC na wewe pia ndio ulisababisha kwamba wewe akaona kwamba huyu ni golikipa ambaye bado tunahitaji kumtumia.
Mimi nadhani wengine walikuwa wanijui, walikuja kupata feedback ya kutoka kwa watu. Kwa hiyo unapokuja kupata jambo la mtu kutoka kwa mtu inategemea na vile anavyokuambia, lakini Ndayiragije kafanya kazi na mimi KMC, inawezekana watu walishindwa kufikisha yale ambayo walikuwa wanawafikishia walimu ambao walitangulia, lakini naamini hata wale ambao walimu ambao walitangulia walikuwa wanatamani kufanya kazi na Juma kwa sababu wakisikia historia yake na uzoefu wake kwenye timu walikuwa wanatamani. Sema hayo ambao walifikishiwa mimi na yeye hatuyajui, lakini Etienne ilikuwa ni ngumu kwa sababu ni mtu ambaye tayari alikuwa ashafanya kazi na mimi, utamfikishia kitu gani ambacho atakuwa hakijui wakati nimeshaishi naye mwaka mzima. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu na alinipa nafasi, na bahati nzuri sikumwangusha. Na baadaye kelele zilikuwa zimeisha na hakukuwa tena kelele kuhusu Juma. Ya, kulikuwa kuna kelele za kuhusu vitu vingine. Yeah.
Labda kwa wewe sasa nataka kujua, yani baada ya kuitwa kikosini na kwenye kikosi ulikuwa na chipukizi, yani kwa mfano ulikuwa na Metacha, saa nyingine nafikiri na Manula mliwahi kuwa kempu moja kwa muda fulani, si ndio? Au mkuwahi kukutana kabisa na nini? Mshawahi kukutana?
Yaani nachotaka kukwambia, najua swali linaelekea wapi. Yaani Aishi, Metacha, kuna Kisu, kuna Kipao, kuna Beno, wote tulikutana kwenye national team kwa vipindi tofauti. Kwanza hawa wote ni wadogo zangu.
Ndio.
Hawa wote inawezekana matamanio ya pale ambapo walipo wao walitamani kwa sababu walikuwa wakimuona Juma akifanya. Kwa hiyo Juma kama Juma ana jukumu la kuwasaidia ili waweze kufikia malengo yao zaidi ya pale walipo. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna shida kuwa na wadogo zangu, wale ni wadogo zangu na naamini wao bado wanahitaji msaada mkubwa kutoka kwangu. Lakini kila mtu atacheza kwa wakati wake na kila mtu atacheza kwa nafasi yake na kila mtu atacheza pale alipo. Yeah.
Yaani swali langu lilikuwa linalenga kwamba mlikuwa mnabadilishana maneno gani mnapokuwa mko camp?
Mimi nadhani wale kwanza sio kwa sababu tunakutana kempu. Kwa sababu ni watu ambao kwanza tunakutana hata nje ya mpira. Tuna timu ya magolikipa tunakutana, wala tunaongea kwenye simu. Kwa hiyo tunaongea vitu vingi mno tofauti na tukikutana kambini. Yaani hapo kambini ni kwa sababu tumekutana kambini. Lakini huku nje tunaongea nao. Hao watu wote nimekutajia wote ni watu ambao wananipigia simu, tunaongea kile ambacho wanahitaji kutoka kwangu, wananiuliza na wajibu. Yeah. Na ni watu na hatuongei tu masuala ya mpira tu. Tunapiga hata stories za kawaida, tunataniana. Yeah. Kwa hiyo ni vijana wangu, ni wadogo zangu, na hata tukiwa kambini tunapiga story, tunataniana, inapohitaji kuelekezana tunaelekezana. Na sio kama mimi nitakuwa najua vitu vyote, kuna vitu vingine wao wanaweza kuwa wanajua kuliko mimi. Yeah.
Ni yani wewe unajisikiaje kwa mfano
Najisikia raha sana kwa sababu ni wadogo zangu na wao ni magolikipa na naamini na wao wanataka kufika pale nilipo mimi hao na zaidi. Kwa hiyo kikubwa kutoka kwangu mimi ni kuwasupport. Yaani mimi natakiwa ni wasupport tu wafikie malengo yao kwa aina yote, kwa mazoezi, kwa kuongea, kwa ushauri, kwa kila kitu natakiwa ni wasupport waweze kufikia malengo yao.
Sawa, Juma, katika mechi hiyo ya Burundi na Tanzania ni mechi ambayo Juma ilimwezesha kupata kitita cha milioni 10 kutoka kwa RC Makonda. Hebu nataka kujua kwanza ugumu wa ile zawadi baada ya kutangaziwa, mko wachezaji takribani 20 na kitu.
Kwanza nachotaka kukwambia, zawadi ambayo imetangazwa hadharani, watu wengi wamesikia, hesabu zilikuwa ni nyingi tofauti na aliopewa hela.
Ndio.
Lakini siku ya mwisho namshukuru Mungu, mimi kwenye maisha yangu nimekuwa hata nikipata kidogo nagawana na wenzangu. Kwa hiyo niligawana na wachezaji wenzangu japo kwa kidogo, na ninashukuru walipokea. Siku ya mwisho namshukuru Mungu, kile nilichokitoa walikipokea, na ndio kikubwa.
Unategemea kurudi tena kwenye timu ya taifa kama utaitwa? Kwa sababu tunajua wakati inaitwa timu kipindi hiki na kukatishwa na janga la corona, jina lako halijakuwepo. Nafikiri ni kwa sababu labda majeraha au nini. Nataka kujua kama imetokea kipindi hiki ukaongezwa tena kwenye kikosi, Juma amejiandaje?
Timu ya taifa ni ya Watanzania wote na ni performance. Ukiwa na performance nzuri kwenye ligi, kwenye mechi, unaenda kwenye national team. Kwa hiyo mimi naamini ikifikia wakati nimeperform na mwalimu kaona nastahili kuwepo, akiniita taenda, kwa sababu mimi ni Mtanzania na sijatangaza kustaafu timu ya taifa.
Na wala utarajie ustaafu?
Sitarajii kwa sababu bado nacheza. Yeah, bado nacheza. Kwani wewe nikuulize, wewe unahisi nakaribia kustaafu?
Sisi na ndio nikakuuliza mwenyewe.
Kwani wewe unastaafu lini kufanya kazi ya uandishi?
Kufanya mimi muda wote ikitokea muda wote na staafu.
Basi hata mimi ikitokea muda wote naweza nikastaafu.
Sawa, Juma, tumalize kwa kiki. Huko KMC na mwenendo wa KMC tangu umekuwepo hadi sasa hivi naona kama haujakuwa mzuri sana kwa kipindi kwa msimu huu. Labda tatizo ni nini? Kama kwa uzoefu wako.
Mimi nadhani kwenye mpira vitu kama hivi vinatokea, vipindi kama hivi vinatokea. Hata leo hii kuna klabu kubwa kama Manchester nayo ina up and down. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu, kabla ya ligi kusimama tulikuwa tumeanza kwenda vizuri. Na naamini tutapambana na timu itabaki kwenye ligi kuu, then tutajipanga kwa msimu mwingine. Lakini kuyumba kwa timu sio Tanzania, hata mataifa makubwa kuna timu huwa zinayumba. Ya, lakini kuongelea zaidi na zaidi na zaidi ndani, mimi nadhani ni nafasi ya viongozi, labda wao wanaweza kaona tulikuwa tunayumba wapi.
Ligi ikifungwa je? Yaani kiisha hapa ligi inakuwaje?
Hata ligi ikiisha sisi hatuwezi kushuka kwa sababu kama mwanzo walisema zinashuka timu 4, sisi tuko juu ya hizo timu 4. Yeah.
Asante Juma.
Nashukuru.
Mtazamaji wa Global TV, naitwa Musa Mateja, tuko na Juma Kaseja. Nafikiri umesikia mawili matatu aliyojaribu kujielezea kutokana na injury yake na vitu vingine. Nyuma kamera niko na Asha Kabuga.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inaunga mkono juhudi za serikali katika kupambana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya corona COVID-19 ulioikumba dunia hivi sasa, kwa kusisitiza kuwa mapambano dhidi ya ugonjwa huo yatafanikiwa tu iwapo kila mmoja atachukua tahadhari kama zilivyoelekezwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Ugonjwa huu huenezwa kwa kuingiwa na majimaji yatokayo kwenye njia ya hewa wakati mtu mwenye ugonjwa huu anapokohoa au kupiga chafya. Njia nyingine ya maambukizi ni kwa kugusa majimaji yanayotoka puani, yani makamasi. Dalili za homa ya virusi vya korona ni homa, kikohozi, kubanwa mbavu na kupumua kwa shida, kuumwa kichwa, vidonda kooni na mwili kuchoka. Jinsi ya kujikinga na homa ya virusi vya korona: safisha mikono yako mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni au tumia vitakasa mikono. Epuka kusalimiana kwa kushikana mikono. Funika mdomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya. Epuka kugusa macho, pua au mdomo. Kaa mbali angalau zaidi ya mita 1 kati yako na mtu mwingine. Epuka misongamano. Kwa maelezo zaidi juu ya ugonjwa huu, piga simu namba 199 au tuma ujumbe mfupi kwenda nyota 199 alama ya reli. Huduma hii ni bure kwa mitandao yote. Angalizo: upotoshaji wa taarifa zozote kuhusiana na ugonjwa huu ni kosa kisheria, na yeyote atakayebainika kupotosha atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Pamoja na kufuata maelekezo ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, tunaweza kuepuka janga hili kwa kuimarisha nidhamu na kuwajibika kwa kila mmoja wetu na katika familia. Tangazo hili limetolewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, corona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi, Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.